Kwa wimbo huu magonjwa yaachie, mwanao Baba, nimeteseka muda mrefu, waganga wote nimemaliza, umebaki wewe Baba, wimbo huu uniponye. Haleluya. Jina langu naitwa Ya Mungu Mengi Sean, hilo ndio jina la kuzaliwa kabisa, ila jina la huduma nafahamika au najulikana kama Komando wa Yesu. Nashukuru sana na naweza nikasema kwamba Mungu awabariki sana, hasa nyinyi wadau wangu wanaoguswa na huduma yangu, wanaendelea kunifanya niendelee kuwa juu na sio chini. Nashukuru sana sana sana. Labda niwaambie kwamba sio wimbo huu tu, zinakuja na zingine na zingine nzuri sana, maana naamini kwamba Mungu ameweka kitu kikubwa ndani yangu, japo kwamba watu wanalalamika kwamba Komando mbona tumfahamu, kuna ambao wanatumia mpaka jina langu, lakini yote kwa yote ni kwamba tu ndo kama hivyo, yani kosa support, watu wa kukushauri fanya hivi, pita pale. La Komando wa Yesu. Kwanza kabla yote haikuwa Komando, ilikuwa Makomando wa Yesu. Maana nilikuwa na vijana wangu ambao nilikuwa nawatumia kama madensa, kwa watu wakawa wanatuchukulia kama bendi, kama kundi. Sasa kwenye albamu yangu kuna wimbo ambao ulikuwa unaitwa Komando. Mimi ni Komando. Ilikuwa ni message kwamba mimi ni shujaa, shujaa wa imani. Mimi ni komando, komando wa Yesu. Kwa hiyo ule wimbo ulipendwa sana, ukapata kibali. Sasa mwisho wa siku watu wakawa wanatumia ile jina lile kwamba bwana, naomba makomando waimbe. Komando, tuimbie komando. Komando, yani kupitia ile jina la ule wimbo. Audio ni kama mwaka mmoja hivi umepita, kwa sababu nafanya mwenyewe, sio kwamba naenda kufanyiwa na mtu, mimi mwenyewe producer, kwa hiyo nafanya kazi zangu mwenyewe. Labda wimbo huu ndo ambao nimefanya sehemu nilipewa kama offer. Lakini nyimbo zingine zinazofuata huwa nafanya mwenyewe kama producer. Kwa hiyo nashukuru Mungu hata kwa kunifanyia huo uwepesi kidogo, maana kama mnavyojua waimbaji wenzangu upande wa kurekodi pia kunasumbuaga sana. Video ni kama mwaka mmoja hivi umepita. Maana kwanza nilifanya kwanza nyimbo 8, kwa nikakamilisha kabla sijarekodi huu wimbo huu. Sasa nikaja kuona huu wimbo umepata kibali, kwa hiyo kabisa nifanye video nyingine moja, nikachanganya, kwa hiyo ikawa ndo album sasa ya nyimbo 9. Kwa sasa hivi uimbaji wa sasa sio kama ule wa kipindi kile. Watu wanaimba kwa sasa. Lakini japokuwa kwamba unaimba, lakini mtumie sasa nani? Mungu mwenyewe. Yaani fanya kwamba hichi kitu ambacho Mungu ameweka ndani yangu si kwa nguvu zangu wala kwa uwezo wangu. Kwa hiyo umtegemee yeye. Yaani ukimtegemea yeye, mwisho wa siku unajikuta album, album, album na bado inawabariki watu. Kwa sababu kama unavyojua kwamba tunaimba ili kuponya yani mioyo ya watu. Kwa hiyo ukitumia akili zako mwisho wa siku sasa unajikuta kwamba unakuwa yani wimbo unakuponya mwenyewe. Lengo langu namba moja, napenda sana kuimba live. Kwa hiyo napenda siku moja Mungu akipenda niwe na bendi yangu tunaimba live. Yeah, yani huwa ndo kama ombi langu kwa Mungu yani. Yaani kupitia nyimbo tu, kupitia nyimbo niendelee nini, yani zidi yani nije niwainue wenzangu ambao pia wanaimba, kwa sababu na yani najua nimepitia wapi. Na inawezekana mimi nimepitia kwenye changamoto za hapa na pale mpaka kufikia hapa, lakini kwa kuwa nimepitia huko tayari nishakuwa na uzoefu. Nishajua shortcut kwamba kumbe kule nimezunguka sana, ningepita hapa. Naweza nikasema kwangu ni kama kaka yangu, nampenda sana, anaitwa Mkubwa. Yeah. Mungu wetu mwenye nguvu ni Baba wa milele yote. Na Mwokozi wangu, I love you. Aisha, nampenda sana ule. Yeah, nampenda sana sana. Kwanza moja ni shauri tu kwamba nyinyi kama wadau ndio mnatufanya sisi tufanye kitu kizuri zaidi, maana nyinyi pia mnatushawishi tufanye kitu. Yeah. Sasa tuache kwanza ushabiki. Timu, mi timu fulani, mi timu fulani. Hatukuja kuleta utimu. Yeah, tumekuja kuleta nyimbo ambazo zitakugusa wewe, zikakutoa hapo ulipo, na kukupeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo tuache utimu. Kama mtu anafanya kitu kizuri, support. Support kwamba afike mbali, lakini tukiweka utimu, tukiweka sijui mtoto wa shangazi yangu, yani hatuwezi tukafika popote. Kwanza kabisa Wapo wengi, la kwanza nianze na Mungu ambaye ndo ameweka huduma ndani yangu pamoja na Roho Mtakatifu ambaye ananiongoza. Pia wapo wachungaji ambao naweza nikashukuru kama mchungaji wangu Bruno Mwakibolo wa Mito ya Baraka. Wa pili labda niseme kwamba nishukuru sana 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 sana, maana naweza nikasema hii ni kampuni, tena kampuni kubwa kabisa ya Praise TV, kwa sababu ndio imenileta kwenu leo, ndio imesababisha leo mkaniona. Kwa wale ambao walikuwa wanajiuliza maswali, naamini kwamba hata wao pia walinitafuta baada ya kunisikia sikia sehemu, sasa huyo mtu yuko wapi? Kwa hiyo mwisho wa siku nikajikuta kwamba wameniita hapa. Nishangasema kwamba ni nafasi ya upendeleo, kwa sababu kwa wengine da mpaka unazunguka sana, lakini kwa ufupi ni Mungu tu amesaidia, ndio nikasema kwamba ni kibali kutoka kwa Mungu. Kazi yangu si muda, yani si muda mrefu itapatikana madukani, itapatikana kwenye media. Nahitaji support, support, yani support. Nikisema support inamaanisha support. Kwa maombi yenu, kwa fedha zenu. Nahitaji support, mnisupport ili kwamba nisishie kwenye albamu hii tu afu mbona tumsikiagi tena, kumbe nyinyi ndio mkawa chanzo.